Bismillahi rahmani rahim. Tunaendelea kuzungumzia kuhusiana na ubunifu. Baada ya kuona mambo ambayo yanatusukuma sisi wanafunzi kuwa wabunifu zaidi, tumeangalia mambo mawili. Imani yangu ni kwamba tumeyafahamu na tumeyaelewa. Kilichobaki ni sisi sote kwa ujumla kuweza kuyafanyia kazi na tuweze kuwa wabunifu zaidi, kwa sababu tukifanya hivyo ni chachu ya sisi kuweza kufanikiwa katika masomo, ambayo hii ni hatua ya kwanza katika maisha. Leo tutazungumza mambo mawili ambayo ni misukumo ya kuweza kufanikiwa, ya kuweza kuwa wabunifu zaidi na kufanikiwa katika maisha. Baada ya kuona dawafi dhatia ni nini, tukaona dawafi maanawia ni maadia ni nini. Leo tunaangalia dawafi maanawia. Dawafi maanawia ni kupatikana msukumo wa kimaana. Msukumo wa kimaana ni ujudu mukafaatan litalibi albaris fi talabihi lililmi wa dirasatihi, mukafaatan maanawiya ni kupatikana malipo kwa mwanafunzi anapokuwa anasoma, ambavyo maelezo yake tumeeleza katika video iliyotangulia. Kama utakuwa bado hujaisikiliza vizuri au hujaisikiliza, unaweza kuiangalia video ya pili ili uweze kufahamu maana yake ni nini. Lakini katika msukumo huu wa kimaana, makusudio zaidi ni bithanai alaihi wa shukri lahu wa ghairi dhalik, ni kumsifia mwanafunzi na kumshukuru mwanafunzi. Kwa maana wale wanaomsimamia mwanafunzi, wale walimu wanaomfundisha mwanafunzi huyo, mwanafunzi yoyote anapofanya vizuri, waoneshe kumsifia, waoneshe kumsapoti, waoneshe kumshukuru. Jambo hili linakuwa ni sababu ya mwanafunzi huyu kuweza kuwa mbunifu zaidi. Anapokuwa akafanya vizuri, unapomsifia inakuwa ni sababu ya yeye kuongeza bidii, na pengine anapofanya vibaya zaidi, inakuwa si vizuri kumsema vibaya, isipokuwa ni kumwelekeza na kumpa hamasa zaidi ili aweze kuwa bora na kuweza kufanikiwa zaidi na kuweza kufanikiwa zaidi, kwa sababu jambo hilo litamfanya aweze kuwa mbunifu. Lakini jambo la pili, dawafi kharijia ai baiia, ni msukumo ule wa kinje. Msukumo huu unahusiana na mazingira ambayo sisi wanafunzi tunaishi. Akasema kwamba wa huwa tashjii' min qibali al-usra. Jambo la kwanza ni kupata ile hamasa mwanafunzi kupitia familia. Familia kama familia inatakiwa iweke utaratibu wa kuwapa hamasa vijana wao wanaosoma, kuwapa hamasa ya kupenda masomo, kuwapa hamasa katika mambo ambayo yanataalaki na ilmu, yanataalaki na yale mambo ambayo wanayasoma. Kufanya hivi itawafanya vijana hawa waweze kuwa bora na waweze kuwa wabunifu zaidi kwenye masomo yao. Wathanau ala abnaihim inda husulihim ala mustawa al-a'la. Kipengele hichi ni kwa wazazi kuwasifia vijana wao wanapofikia mustawa wa juu. Kijana anapofaulu vizuri, mzazi unatakiwa umsifie, pengine umwombee dua, pengine umfanyie jambo zuri ambalo litaitengeneza akili yake, litaitengeneza fikra yake na kumfanya kwamba aendelee kuwa mbunifu zaidi ili aendelee kuwa bora zaidi na kufanya vizuri katika masomo yake. Lakini pia wakadha darul asdiqai, lakini pia marafiki zake wana nafasi ya kumsifia anapofanya vizuri kuliko kumwekea vinyongo, kuliko kumwekea vikwazo. Lakini pia nyumba za ibada wana nafasi ya kuwaombea vijana wao dua kwa hali zote mbili, vijana wa Kiislamu na vijana wasiokuwa wa Kiislamu. Nyumba za ibada kuweka utaratibu wa kuwafanyia maombi, kuwafanyia dua. Jambo hili linaonesha upendo na jambo hili linakuwa ni sababu ya kuwafanya vijana hawa wawe wabunifu zaidi katika masomo yao. Lakini pia washawarii na mitaa fi tashji'ihi, katika kumshajihisha kijana huu. Majirani kwa maana wanatakiwa washajihishe vijana wa majirani wenzao wanapofanya vizuri, wanapofaulu vizuri, kuliko kuwachukia. Japo jambo hili limewekwa kwamba kwa sasa hivi, kwa zama hizi, ni jambo ambalo ni nadra sana kutokea. Mimi siwezi kuridhia kuona kijana wa mwenzangu anafaulu lakini kijana wangu anafeli. Pengine inaweza kuwa ni sababu ya kumwekea vikwazo kijana wa mwenzangu ili kijana wangu aweze kufaulu. Hivyo kuyafanya haya mambo haya mawili tuliyoyataja yanakuwa ni sababu ya kumsukumo zaidi kwa vijana ili waweze kufaulu na waweze kuwa wabunifu zaidi kwenye masomo, kwa sababu kuwa kwao wabunifu ni sababu mojawapo ya wao kuweza kufanikiwa. Kwa haya, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.